Yanga waifuata Rivers United kibabe, jeshi la safiri saa 12 kamili asubuhi. Asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Breaking news ya taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kimeanza safari yake kuelekea kule nchini Nigeria kwa ajili ya mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Rivers United, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili huko nchini Nigeria. Nikukumbushe tu ya kwamba jeshi la wachezaji, viongozi pamoja na benchi la ufundi takribani watu 49 wameondoka asubuhi ya leo kuelekea nchini Nigeria, lakini watapitia nchini Ethiopia kwa maana ya safari yao inaanzia Dar es Salaam ama imeanzia Dar es Salaam. Watapitia ama wanasafiri kwa shirika la ndege la Ethiopia mpaka jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo watabadilisha ndege na kusafiri moja kwa moja kuelekea Lagos nchini Nigeria. Kabla ya hapo kikosi kitasalia hapo nchini Nigeria kwa muda wa siku moja, kwa maana ya kwamba watakuwa na mapumziko na programu ya siku moja ya mazoezi kabla ya kuelekea katika jiji la Lusaka ambako mchezo huo unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili. Yanga wanatarajiwa kuwa na siku mbili za programu ya mazoezi huko nchini Nigeria kabla ya mchezo wao huo dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Rivers United. Yanga wanaingia katika mchezo huu wakiwa na matokeo mazuri ama kumbukumbu ya matokeo mazuri katika hatua ya makundi, ambapo waliongoza msimamo wa kundi D la mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kukusanya points 13 sawa na US Monastir kutokea kule nchini Tunisia, lakini wao walikuwa na faida ya mabao mengi ya kufunga na kufungwa, ambapo Yanga wakafanikiwa kuongoza msimamo wa kundi hilo na kupangiwa kucheza dhidi ya Rivers United. Hii ni mara nyingine tena Yanga wanakutana na Rivers United, timu ambayo msimu uliopita iliwaondosha katika hatua za awali kabisa za mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezaji pekee ambaye hakuondoka na timu jijini Dar es Salaam ni beki wa kimataifa wa Mali Mamadou Doumbia, ambaye yeye alikuwa na dharura, alikuwa kwenye msiba akimalizia msiba wa baba yake mzazi kule nchini Mali, lakini na yeye tayari amejiunga na kikosi ama amejiunga na wenzake ama anatarajiwa kujiunga na wenzake pale Addis Ababa nchini Ethiopia kwa ajili ya safari hiyo ya kuelekea nchini Nigeria katika jiji lile la Lagos, ambapo timu hiyo kwa maana ya Yanga wanatarajiwa kuwasili leo pale Lagos, Nigeria majira ya jioni. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.